Karibu mtazamaji katika habari zetu za michezo na burudani, nami Super Sub Striker Hamisi Holela tutakuwa pamoja katika michezo usiku wa leo. Timu ya jeshi la Lugalo imeibuka mabingwa mashindano ya taifa ya mchezo wa vishale kwa upande wa wanaume, huku kinadada wa Arusha wakitoa ubingwa kwa upande wa wanawake katika mashindano ya taifa ya mchezo wa vishale yaliyomalizika usiku huu mkoani Mbeya. Mwenyekiti wa chama cha vishale taifa TADA Weston Asisia amesema mashindano ya mwaka huu yamekuwa yenye ushindani mkubwa, ushindani uliopelekea kupata wachezaji wazuri watakaounda timu imara ya taifa, huku katibu mkuu wa TADA Subira Waziri akitoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kushiriki mchezo wa vishale.
Sababu hiyo hawa ndio tutakao wa grade au kuwaweka kwenye kiwango cha kwamba yuko juu katika mchezo wa vishale, kiasi kwamba kama tunataka timu ya taifa, tunataka wale wanne bora, basi tunaweza tukachukua wale wanne waliofikia nusu fainali, robo fainali na kuendelea.
Wito wangu kwa wanawake kwa kweli waje kujiunga na mchezo wa darts kwa sababu tuna vilabu karibia Tanzania nzima.
Wametoa ubingwa kwa upande wa wanaume baada ya kuadhibu timu ya Friends kipigo cha alama 9-6, huku kinadada wa Arusha wakiwatambia wenzao wa Friends na kutoa ubingwa. Kwa mchezaji mmoja mmoja, mwanadada Sofia Seif ameibuka kidedea kwa kupata ushindi wa alama 4-3 dhidi ya Alice Matu wa Arusha, huku kwa upande wa wanaume Msila Wambura wa Lugalo amemshinda Jose Mtuli pia wa Lugalo kwa alama 4 bila majibu. Kwa upande wa wachezaji wawili wawili kwa wanaume, bingwa wa timu ya Friends wakiongozwa na Kiawia wa Mapunda waliowashinda Dr. Mwiru na Adelade wa timu ya Polisi Barracks, huku kwa wanawake Sofia na Beatrice wa timu ya Lugalo wakiibuka washindi dhidi ya Suzi na Alice wa timu ya Arusha. Picha hizi ni kwa hisani ya Mbeya Yetu Online TV kutoka mkoani Mbeya.